Hakika kiongozi mwadilifu na mwenye utashi wa mabadiliko huanza mbali kifikra na kuleta mapinduzi chanya yenye manufaa kwa taifa zima. Karibu katika makala hii itakayokujuza kuhusu Rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Benjamin William Mkapa. Alizaliwa tarehe 12 Novemba ya mwaka 1938. Hiyo ndiyo siku ambayo alizaliwa na kuona uso wa dunia kwa mara ya kwanza. Kama ilivyo utamaduni wa Kiafrika, Mkapa alilelewa na wazazi wake na kusomeshwa hapo kijijini kutoka shule ya msingi na hatimaye St. Francis iliyoko Pugu na kumaliza chuo kikuu cha Makerere. Miongoni mwa vingi vilivyofundishwa na wazazi wake ni pamoja na kupika, kufinyanga, pia kuchambua mawazo na kuyatafakari kama mtu mbunifu na mwandishi wa habari. Usemi wa Waswahili unaosema wa mtoto mleavyo ndivyo akuavyo ulitamalaki katika familia ya Mkapa. Mzee William Matwani ambaye ni baba mzazi wa Mkapa alijaliwa watoto wanne na wa mwisho akiwa ndio Benjamin William Mkapa, na mwaka 1957 alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya St. Francis iliyoko Pugu, ikiwa ni shule kuu ya Wakatoliki Tanganyika. Na hapo ikawa mwanzo Benjamin William Mkapa kuanza kuwa na mwamko wa kisiasa. Alianza kuunga mkono harakati za kupata uhuru na aliandika barua kwa mhariri wa gazeti la Tanganyika Standard ambalo kwa sasa ndio Daily News, akiunga mkono hoja ya uhuru. Naweza kusema hii ni sababu mojawapo ya kuwa aliona umuhimu wa nchi yake kupata uhuru kutoka chini ya utawala wa kikoloni ili tuweze kulijenga taifa letu pasi na nguvu za kimabavu zenye kuwakandamiza wananchi kwa maslahi ya wakoloni. Rais Mkapa alishinda mtihani yake ya kujiunga na NA chuo kikuu cha Makerere kwa daraja la kwanza, akiwa ni mmoja wa wanafunzi watatu kati ya darasa lenye wanafunzi 51. Bado mwamko wa kisiasa haukuishia pale, bado aliendelea kujikita zaidi kuipenda siasa. Alijiunga na bodi ya wahariri wa gazeti la Transition na alikuwa ni mwanachama wa kikundi cha wanafunzi cha TANU, akiwa karibu na baadaye kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Alipohitimisha masomo yake katika chuo kikuu cha Makerere kilichopo nchini Uganda, Mheshimiwa Mkapa alitamani sana kuajiriwa katika Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje, ingawaje mwanzo haikuwezekana, lakini akaambiwa itawezekana ikiwa ataanza kuajiriwa kama bwana shauri wa wilaya. Wakati akisubiri na hatimaye akaajiriwa hivyo kama bwana shauri. Ilikuwa ni Aprili mwaka 1962. Baada ya miezi minne, mwezi Agasti aliitwa Dar es Salaam aende akajifunze diplomasia Columbia nchini Marekani, na baada ya mwaka mmoja kurudi masomoni aliajiriwa moja kwa moja wizarani. Lakini pia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimteua Mheshimiwa Mkapa kuwa mhariri mtendaji wa gazeti la Nationalist, na ili mlazimu Mkapa aende kusoma taaluma hii kwa undani zaidi nchini Uingereza. Baadaye Mheshimiwa Mkapa aliunga mkono wazo la jeshi la kujenga taifa na kumwomba Mwalimu Nyerere ajiunge kwa hiari. Mwalimu alimkubalia ombi lake na baadaye alihitimu mafunzo yake. Mwaka 1972 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alimteua Mheshimiwa Mkapa kuwa mhariri mtendaji wa gazeti la Daily News, na muda mfupi akateuliwa kwa press secretary wa rais, na huu ukawa mwanzo wake katika maisha kama mwanasiasa. Mwaka huo Mwalimu Nyerere alimwamuru aanzishe shirika la habari Tanzania, yani SHIHATA, na kuwa mtendaji mkuu wake, na mwaka 1976 akateuliwa kuwa balozi huko nchini Nigeria. Na hapo tena baada ya mwaka mmoja akateuliwa kwa waziri wa mambo ya nchi za nje. Alikuwa msaidizi wa rais, kwani Rais Nyerere pekee ndiye aliyekuwa akiendesha masuala ya nchi za nje, na alifanya kuwa mbunge wa kuteuliwa, na hatimaye mwaka 1982 kuteuliwa tena kuwa balozi wa Canada anayewakilisha Tanzania. Mwaka 1980 aliteuliwa kuwa waziri wa habari na utamaduni, sanaa na michezo. Kwa kifupi, Mheshimiwa Mkapa alipata fursa nyingi za uongozi, na hii pia kutokana na utashi aliokuwa nao katika kuhitaji kuleta maendeleo ya nchi yake, na ndiyo sababu kila fursa aliyopewa na Mwalimu Nyerere alikuwa akiitumia kikamilifu. Baada ya chachu ya kuleta maendeleo nchini kwake, aliendelea na akalazimika kutaka kugombea nafasi ya urais, na hapo akamweleza mkewe, ingawaje mwanzo alisita, lakini akakubali akiamini kuwa ni shupavu na hodari mwenye utashi wa kisiasa. Aliamua pia kumwandikia barua Mwalimu Nyerere kwa wakati huo. Cha kwanza alitaka kuimarisha mahusiano mazuri kati ya chama na serikali, lakini kuimarisha uhusiano wa vyama vya wafanyakazi, kurudisha uhusiano wa mashirika ya fedha ya kimataifa ambao wakati huo ulikuwa umeanza kufifia, kurudisha na kuboresha miradi ya maendeleo. Hakika Mwalimu hakumkatalia na pia aliwaomba baadhi ya watu wamuunge mkono, akiamini uwezo wake wa kufanya kazi ni mkubwa na wenye weledi ndani yake.
Na hapa ndipo ambapo mtu unapaswa kuamini kuwa wema utakaoonyesha leo kwa mtu ni rahisi sana mtu huyo kukuamini na kukuthamini baadaye. Mambo ya kampeni yalishika hatamu kwa wagombea wengi. Mheshimiwa alisimamia ikani yake na sio maslahi binafsi. Rais Mkapa ndiye aliyekuwa rais wa kwanza kuingia madarakani kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kwa wakati huo ilikuwa ni zama za mfumo wa vyama vingi mwaka 1995. Mnamo Novemba 23 mwaka 1995, Mheshimiwa Mkapa aliapishwa kuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alihusisha mfumo wa vyama vingi. Pamoja na kwamba alikutana na changamoto nyingi ikiwamo kuwa na baadhi ya viongozi ambao sio wajibikaji, bado Rais Mkapa aliamini na uwezo wa kubadilisha vitu vingi hasa vyenye tija ya maendeleo ya nchi yake kwa ujumla. Alijaribu kuwashawishi sana wahisani ikiwa ni pamoja na kusamehe deni la taifa ambalo lilikuwa ni bilioni 7 na kusamehewa bilioni 3. Hii ilikuwa ni hatua kubwa sana aliyopiga Mheshimiwa Mkapa, hata ambayo ilimfurahisha sana Mwalimu Nyerere ambaye kwa wakati huo alikuwa tayari ameanza kuumwa. Mheshimiwa Mkapa anasema kwa walioiona ilani yake kusema na kutekeleza, ilileta mabadiliko makubwa sana ikiwemo ongezeko la mapato kutoka dola za Kimarekani 612,587 mwaka 1995 hadi dola milioni 1,796,862 miaka 10 baadaye. Fedha za kigeni ziliongezeka kwa uwezo mkubwa na kuweza kununua bidhaa za mwezi mmoja hadi kufikia kununua bidhaa za miezi mitano. Riba za benki zilishuka kutoka asilimia 36 hadi asilimia 15 mwaka 2005, na pia ilianzishwa TRA mwaka 1996 na kuimarisha ukusanyaji wa mapato nchini. Miongoni mwa hotuba zake za mwisho karibu na uchaguzi mkuu, Mkapa aliwahi kusema kuwa kutoka kwa mzee wetu Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi alikabidhiwa nchi yenye amani, utulivu, umoja na usalama pamoja na mshikamano. Nia yangu thabiti ni kuwa mimi nitaikabidhi Tanzania kwa rais wa awamu ya 4 ikiwa bado yenye amani, utulivu, umoja na usalama. Mwisho wa kumnukuu. Rais Mkapa pia alianzisha mpango wa maendeleo ya elimu ya msingi, yani MEM, ambayo una lengo la kuwafanya watoto wote wa Tanzania kupata elimu ya msingi, kupunguza idadi kubwa ya ambao hawajui kusoma nchini, jambo ambalo hadi leo rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli naye amelipa kipaumbele suala hili la elimu, hasa ukizingatia elimu bure kutoka elimu ya msingi hadi kidato cha 4. Mbali na mengi yaliyofanywa na rais huyu aliyekuwa awamu ya tatu, pia alishiriki katika masuala ya upatanisho na migogoro mbalimbali ikiwemo South Sudan, Kongo na hata nchini Kenya. Rais Mkapa aliweka pia historia marais wa nchi hii ambapo aliandika kitabu cha maisha yake My Life, My Purpose, kwa maana ya kwamba maisha yangu kusudio langu. Ni kitabu ambacho kilizinduliwa katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam Novemba mwaka 2019, na mgeni rasmi alikuwa ni Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Kitabu hiki kimeeleza mengi sana yanayohusu utawala na maisha yake halisi ya Rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Na huyu ndiye Rais wa awamu ya tatu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Benjamin William Mkapa, ambaye hawezi kusahaulika nchi hii ya Tanzania katika utawala wake ambao ulileta mabadiliko chanya katika maendeleo, na hatimaye mpaka sasa rais aliyepo madarakani John Pombe Magufuli akiendeleza yale ambayo waliomtangulia kabla yake na kuleta maendeleo kwa wananchi wa Tanzania. Daima tutakukumbuka Mheshimiwa Mkapa. Uweledi wako, hekima, uadilifu katika uongozi umekuwa ni kiigizo chema kwetu. Wewe ni taswira halisi ya Tanzania. Makala hii imeandikwa kwako kwa ushirikiano wa Rajabu Msangi na Mbaruku Khan kutoka Clouds Digital.